Kakamega Senator Cleophas Malala has petitioned the government to review curfew hours meant to contain COVID-19 pandemic, saying it had inflicted a lot of suffering to Kenyans. The senator claimed people continue to perish in road accident as public service vehicles sped to beat daily curfew deadlines. He cited one of his aides who recently died in a grisly road accident involving a PSV and a truck in Nakuru County. Malala wanted the curfew hours extended to midnight to allow enough time for the drivers to arrive at their destination safely with the passengers.
Jua tuko na corona na corona ipo na ni lazima tujichunge na corona. Na mimi ningependa tu jambo moja kidogo, hata kama tunaangalia hizi regulations za corona, ningependa rais aangazie masuala ya regulations za curfew. Curfew, rais, imefinya Wakenya sana. Unaona madereva siku hizi wanaendesha magari mbio ndio wafike kabla hata curfew ifike. Jana mliona mimi personal assistant wangu aliaga kwa road accident kwa sababu dereva alikuwa anaendesha gari ya shuttle ati afike kabla curfew. Tungependa kusema kwamba regulations za curfew, tafadhali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hii corona mimi nashangaa, kwani corona mchana inatembea ama inatembea usiku peke yake? Tungependa tu uangalie regulations kwamba wale madereva zetu wasikuwe na pressure ya kuendesha gari kwa mbio. Askari wamekaa kwa barabara wanatafuta pesa, tungependa wa review hizo.
Now, tonight in our special report, Land of Death by our reporter Fred Kagonye tells the stories of 7 directors of the Kihiu Mwiri.